Nataka uende huko chini kwa hizo nyumba zetu za huko mtoni. Umwambie yule kijana mwenye ishi room number 4 akupe pesa, sawa?
Lakini mama, uko ni mbali, si hata ungenituma tu hapa kwa Mama Rukia nikadai hapo.
Wewe kadai huko chini huko kwingine washanipa kodi, ni huyo kijana ndo anisumbue, ndio mwambie akupe. Na asipokupa leo mimi nitashuka huko chini mwenyewe na itakuwa mbaya, sawa?
Mama, lakini huko ni mtoni na kuna wavulana wanacheza mpira na mimi ni mtoto wa kisichana.
Wewe enda tu hivyo mama. Nitakusoti jioni ukirudi, sawa?
Sawa.
Haya. Na wewe urudi haraka, sawa? Na hiyo pesa ukipewa niwekee.
Aya, mama la.
Naenda salon.
Sawa na lunch.
Lunch nishapika ila upale kwa fridge.
Aya.
Utachemsha.
Mimi nishapewa leave sasa hii. Nishapewa leave. Yeah. Yeah, itabidi kesho hiyo mission lazima tutaimaliza. Sawa sawa. Yes sir. Yes sir.
Shikamoo.
Marahaba.
Mamangu amenituma unipe pesa za rent. Ako nyumbani ameenda saluni.
Mwambie nitamuona baadaye basi, saa hizi sina.
Amesema nisitoke hapa kama hujanipa pesa za rent. Mimi shuleni nafukuzwa kwa sababu ya school fees.
Sasa nitafanyaje? Sina pesa, sina kitu. Baba yao pia ametoka bado hajarudi, hakuna hata kitu.
Mi sitaki kusikia vitu mengi. Mi hata nimechoka kusimama hapa. Wewe tu nipe pesa ama utanilipa pesa ya kusimama.
Ngoja basi nenda nakuja huko mimi mwenyewe.
Mamangu amesema nisitoke hapa kama hujanipa pesa.
We mtoto, kwani wewe ndio unajua mambo mengi sana kuliko? Enda waambie mama nakuja.
Nimekwambia mamangu ameniambia unipe pesa.
Ngoja nipigie huyu rafiki yangu simu nione kama ataniokolea. Shakani haya. Shika simu. Hello, rafiki yangu. Habari yako? Mi niko hapa na shida, nilikuwa nataka ile pesa ya chama unitumie saa hizi 5,000. Mi najua vile nitacheza alafu nitakurudishia mama rafiki yangu. Hebu niokolee tafadhali please, saa hii saa hii tu nataka kufungua nyumba.
Haraka basi mimi nachomeka najua ama utanilipa pesa ya kusimama.
Haiwezi. Aya, sawa.
We mama, fanya haraka kwani
We mtoto, si hata utulie uoni nang'ang'ana na piga piga simu nipate kitu. Si utulie we mtoto.
utanilipa pesa ya kusimama eh?
Wa kwanza amefeli, wacha nijaribu huyu. Huyu naye sijui kama atanitumia.
Ai jamani, si ufanye haraka mimi napiga na jua, sitakuwa mweusi.
Hello sis. Mambo. Ona. Hebu niokolee aki please. Niokolee ile fare yako nitakurudishia. Sahi sahi tu nataka kufungiwa nyumba mwenzangu, aki sina mzee ametoka hata hajarudi kwa nyumba hata yani hata sijui nianzie wapi. Kama unaweza nitumia hiyo pesa, mi najua vile nitarudisha, nitacheza chama, kuna venye nitapata nitakurudishia dadangu, please nisaidie. Sahi sahi ametuma huyu mtoto hapa na yeye mwenyewe akikuja ndo sasa akikuja hapa huyo mwanamke nakwambia ndo atakuja kufunga nyumba.
Fanya haraka.
Dadangu please, hebu nisaidie tu haki please.
Fanya haraka jua nachoka na jua.
Nisaidie please. Si ujaribu tu haki sis. Nakuaminianga sis, niokolee tu saa hii please haki. Ona, wewe enda ambia mama nakuja huko. Na ngoja mzee aje alafu sisi tutakuja tutamjibu leo leo. We nenda.
Shauri zako.
Nenda we, acha mambo mingi we mtoto.
Shauri zako mamako akija akikufukuzia nyuma, shauri zako mimi sitakuwa na wewe.
Mbona una ujeuri? Nenda mwambie mama nakuja, sawa?
Haya.
Kwani mimi ndo wa kwanza kukuwa na deni?
Ni huku ama ni huku? Wah! Unajua tangu niende wanajeshi yani sasa mpaka nyumbani yani.
Acha nikaekae hapa nje. Kwani huyu mtoto ameenda wapi? Kutoka saa zile ni mtume hadi saa hizi. Wacha akuje hapo. Yaani leo hakuna hata cha kufuturu. Bwanangu mwenyewe ameenda hata hajarudi. Yaani hata leo sijui itakuwaje haki ya Mungu.
Zake mimi najua shamwambia nipe hapa. Katai kabisa. Akidaiwa asiniambie mimi nimemwambia kwamba
Hai. Eh? Saa hizi ndio unarudi, ulikuwa wapi hiyo muda yote?
nilikuwa nimeenda kuangalia marafiki zangu.
Hiyo masaa yote. Niambie.
Na yule mama mwenye nyumba alikuwa yuwapigia makelele akisema kwamba kama hatutalipa pesa za nyumba atatufukuza.
Mama yu? Ule mama wa nyumba. Mama ama mzee?
Mama,
We, na huyo venye ako na kelele leo, leo kutakalika hapa kweli. Leo tutalala wapi?
Nyumba ndio hiyo tufungiwe, hata cha kufuturu hatujui tutafuturu nini. Mimi mwenyewe hapa njaa, hakuna kitu hata kwa nyumba. Baba yako alienda hajarudi mpaka saa hizi. Wacha tukaekae tumsubirie basi, kaa hapa tumsubirie babako tuone kama atakuja na kitu hapa. Ah, baba hivi. Karibu.
Mke wangu.
Njoo, njoo, kuna kitu imetokelezea kama huko, njoo ukae hapa. Nikuelezee.
Mke wangu wewe naye unakuwa na majaribu sana.
Wacha tuongee. Hivi, wewe enda ukacheze basi na mama ndakuita. Sawa? Ah, cheza baadaye mama, acha niongee na baba. Usicheze mbali, ndakuita tu saa hizi. Bye. Bye. Ako vipi?
Mke wangu, mali ambayo nimetoka. Mungu tu. Sina.
Hujapata kitu. Kuna kitu imetokelezea.
Mke wangu acha tu.
Huyu unaona hivi alikuja hapa hivi. Unaona huyu mtoto sasa ni mkubwa anajielewa. Mwenye nyumba kuja.
Mwenye nyumba amekuja tena.
Sasa huyo mama vile ni mbaya, tutafanya aje? Hata hatuna kitu ya kufuturu, hakuna kitu chochote huko ndani, tutafanya aje?
Mama hivi, mimi yenyewe kweli najua mwenye nyumba anatudai. Kwa hivyo amekuja hapa.
Na vile mama ana kelele huyo anakuja, amekutana na hivi ndio ameniambia anakuja.
Amekuja hapa tayari. Mimi hata sijui tutafanyaje. Amemwambiaje?
Si ni pesa za nyumba, si unajua tunadaiwa baba hivi. Tunadaiwa hapa kwa nyumba, hakuna hata chakula.
Maisha haya maisha, kwani ni nani alituroga?
Kwani umetoka kwa
Mama hivi, mimi hata hapa sasa hata sikai sana. Wacha niondoke, niende niangalie marafiki zangu watanisaidiaje, kwa sababu nikisema niingie hapa kwa nyumba sitatoboa. Wacha tu mimi niondoke niende kuona marafiki zangu nione watanipatia nini.
Sawa basi, wewe jaribu basi, ng'ang'ana ng'ang'ana, hata at least tupate kufuturu hapa.
Yaani ile nyumba ya huko chini imekuwa na vikwazo na vikwazo, tumehama, tumekuja hapa tena shida. Mama. Sawa.
Chakula hakuna.
Wacha mama hivi. Wewe wacha mimi niondoke, niende nione kutakuwaje, sawa?
Sawa.
Wewe Ivan, ambia Ivan nakuja, sawa?
Ng'ang'ana basi baba, sawa.
Mama Ivan.
Salim.
Rafiki yangu. Mgeni kuja, mwenyeji apone. Karibu sana, karibu sana rafiki yangu. Hata nilikuwa naondoka, karibu sana. Karibu keti. Mama hivi.
Attention.
Wewe ni rafiki yangu sana.
Sawa sawa.
Karibu sana rafiki yangu.
Kitambo sana.
Rafiki yangu. Naona umepiga suti, yani uniform kabisa.
Ya, so.
Ukasema ukuje unitishie kidogo.
Sasa ndio nimetoka huko.
Mama hivi, huyu tumesoma na yeye, hata yani ni vile alipata kazi akasafiri.
Oh, yule
Ndio huyu amefika sasa.
aliniambia basi.
Mpe mkono.
Wow. Kwa hivyo ndio ulishaoa ndugu yangu,
Karibu.
Huyu ndio mke wangu bwana.
sijaoa. Sijaoa.
Usijali bwana. Unajua nyinyi wanajeshi, kwenyu inakwanga kwa kambi.
Kwa kani Nashukuru.
Karibu chini, karibu karibu. Karibu, karibu kiti. Karibu. Mama hivi. Huyu rafiki yangu mazee, wanasema mgeni njoo mwenyeji hapo.
Sawa.
Mgeni njoo mwenyeji haponi.
Na kushabadilika huku.
Huku mazee tumetengeneza tengeneza.
Mm.
Uko huko kidogo.
Huko ndani? Aya sawa, wacha niongee na rafiki yangu hapa.
Haya, sawa.
Long time, long time.
Au sijali.
Karibu sana rafiki yangu, karibu. Niambie rafiki yangu. Wewe, ai wewe tumefanya na wewe vitu sana rafiki yangu.
Eh?
Niambie utokako.
Kule nitokako ni vita tu.
Vita.
Vita. Kule kule sehemu za Somali vita tu.
Sasa fanya hivi. Sasa mimi rafiki yangu huku kweli mimi unavyoniangalia hivi. Ai mimi yani shida, hata nimetoka kuswali sasa hivi msikitini. Yaani nilikuwa nashangaa, hii jioni sijui itaishaje rafiki yangu.
Na ndugu yangu ushachapa kweli kweli. Kwani kazi?
Maisha rafiki yangu, maisha. Maisha ndio inafanya tunakaa hivi rafiki yangu. Unaona? Sasa mimi hata ni hivi nilikuwa naondoka, nilikuwa naenda kuona rafiki yangu kule juu, tumekaa naye sana leo.
Na nikamwacha nikamwambia acha niangalie mke wangu anaendeleaje ndani. Ndio ninafika hivi, mke wangu ananifikishia habari mbaya kabisa rafiki yangu.
Ah, ndugu yangu, yani usiwaze. Mimi yani, wajua mimi tulisoma sote, unakumbuka zile enzi zile tukiruka
Wewe tumesoma naye sana hata paka tunachapwa raunda shuleni.
tukiiba
Tukikunywa maziwa ya Nyayo, KCC. Tumesoma naye. Ai, rafiki yangu mimi siwezi kukusahau bwana.
Tukiiba kwanza nakumbuka ukiiba kwa jirani alafu
Ah, wewe kaka boy wewe, sasa hiyo mambo ilipita bwana.
sawa sawa.
Sasa wewe fanya hivi mndo rafiki yangu. Mimi nilikuwa naondoka bwana, unajua jirani naye ndio huyo wako karibu kuingia, unaona?
By the angalia, mimi nataka kutoka hapa nyumbani haraka haraka kwa sababu kuna mission nataka kwenda. Sasa mimi itabidi nikuchoteka kitu. Mimi nataka ndugu yangu kidogo leo ufuturu vizuri. Si ni Ramadhani sasa hivi.
Ai, ai, 120 kama unasema 120 ukweli. Ai,
Ndugu yangu lazima leo ufuturu.
ndio maana nikubandika hii jina 120. 120 ni mtu anafikiria mara tatu kwa watu 12.
Mara tatu. Sasa bila kupoteza, wajua wanajeshi sisi huwa hatupotezi wakati.
Mimi nakuaminia
Hatupotezi wakati. So wacha nikupe, wajua dola, ushawahi kushika dola?
Dola unajua mimi naonanga tu kwa TV, naona dola kwa simu, naona dola kwa Google. Dola kwani inakaanga aje dola?
Hey! Sasa ngoja nikuonyeshe.
Yaani rafiki yangu unataka kuniambia umeenda Marekani siku mbili tu umepiga keshi umeshaanza kushika madola.
Nishaanza kushika madola mimi. Sasa kwanza mimi ndugu yangu hii sasa hutaishi kwa ya kupanga tena. Nakuhakikisha hutaishi kwa ya kupanga.
Mungu wangu. Ai, Mungu. Mungu unaniona kweli. Ai, Mungu unajali watu wako.
Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu.
Ai, nikupe nini Mungu wangu?
Ndugu yangu, tulia, tulia ndugu yangu, tulia, tulia ndugu yangu.
Ai, rafiki yangu, unamaanisha kwa mimi unanihamisha hapa?
Hapo nitakuhamisha, utaenda kukaa kwenye nyumba yako.
Ai, Mungu, Ai, Mungu wangu unaniona kweli?
Nakuhamisha.
Unaona watu wako Jehova. Ai.
Imetosha ndugu yangu, imetosha, imetosha.
Rafiki yangu nalia raha, nalia furaha sana.
Imetosha. Usijali ndugu yangu, ndo hali ya maisha. Wajua sisi tulisoma sote.
Mungu, watu wananicheka, watu wamenicheka.
Unaona?
Ai, watu wamenicheka rafiki yangu.
Usiwaze ndugu yangu. Usiwaze ndugu yangu.
Sikujua kama unaweza kuja kunisaidia.
Usiwaze ndugu yangu.
Mtu mwenyewe anasema rafiki yako ndiye atakusaidia, lakini familia watakutupa.
Mimi niko kwa ajili yako. Usiwaze ndugu yangu. Sasa angalia, mimi nakupa $1. Uende ukajipange vizuri. Kesho mimi asubuhi niko hapa.
Rafiki yangu, mimi sijui hata nikupatie nini. Mimi sijui nikupatie nini rafiki yangu. Mimi nakuachia tu Mungu.
Wewe usiwaze ndugu yangu.
Nakuachia tu huyu Mwenyezi Mungu.
Nashukuru ndugu yangu kwa kuniambia hivyo.
Ai, wewe nipatie hiyo dola, kama ni dola, sijui ni dola.
Nashukuru.
Mimi sijaishika hata dola.
Ngoja niku
Ai, ai, Mungu wangu. Ai, Jehova. Wewe ndio Mungu wa wakuu, wewe ndio Mungu uliyewekwa ufalme mbinguni.
basi.
Wewe ndio uligeuza maji
Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Yameisha, yameisha. Yaani sasa hii wajua mgeni njoo mwenyeji pona.
mwenyeji apone.
Sasa shika $1. Hii I think hii itakusaidia tu kwa siku za kuhesabu. Hii ukichange ni karibu 100,000.
Rafiki yangu, rafiki yangu, yote ni yangu.
Hiyo ni yako.
Ai, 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 Mungu wangu.
$1.
Ai, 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 Mungu, ai, Mungu, ai, Mungu, Mungu, angalia watu wako.
Imetosha, imetosha, imetosha ndugu yangu, imetosha, imetosha. Imetosha, imetosha.
Ai, ai, rafiki yangu, mimi hata sikujua kama naweza kushika dola rafiki yangu.
Imetosha, imetosha, imetosha ndugu yangu, imetosha. Sasa leo angalia, leo piga vigelegele ndugu yangu. Kama hivyo, kama hivyo. Yaani hivyo. Usiwaze, maisha sasa yameanza kubadilika. Sasa ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Pole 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 ndugu yangu.
Rafiki yangu, nasikia uchungu, watu wamenicheka. Ai, nashukuru sana rafiki yangu.
Usiwaze ndugu yangu, tuko pamoja. Tuko pamoja.
Rafiki yangu, umemaliza shida zangu zote. Umemaliza shida zangu rafiki yangu.
Usijali.
Umemaliza shida zangu.
Sasa mimi wacha nikaangalie wazazi wanaendeleaje. Wajua mimi tangu nitoke.
Mke wangu, mke wangu, njoo. Kuja fanya upesi. Mke wangu, mke wangu, rafiki yangu amekuja na ametuokolea mke wangu. Hata mi naomba tu uchukue hiyo pesa uweke wewe. Mi naona nitapotelea kwa ulevi. Ai,
Kwa hivyo hiyo itakuwa ya matumizi.
nashukuru sana, nashukuru. Ivy, njoo, njoo mamangu, njoo.
Msiwaze, msiwaze.
Njoo, salimia mke wangu.
Hiyo
Lakini njoo. Njoo Ivy, salimia.
habari toto.
Tumeshukuru sana.
Uko poa? So kuanzia leo utaenda shule mita samahani.
Rafiki mke wangu, shida zimeisha.
Sita zimeisha hivi.
Samahani kidogo.
Utasoma, utaenda shuleni, utafanya mtihani, waliotuweka uchawi watakoma hivi. Utaenda shuleni. Ndugu yetu ametuokolea.
Bila kupoteza wakati, wacheni niwaache.
Rafiki yangu, karibu kae ukunywe chai hata kidogo.
Mimi hapa ni kama niko nyumbani, mimi wakati wote naweza kuja.
Kaa tu ukule hata chakula tu uweke kwa tumbo tu ya rafiki yangu.
Mimi msiwaze, mimi nitakuja. Kesho nakuja hapa niwahamishe.
Sawa.
Kutoka kwenye nyumba ya kupangisha.
Mke wangu, tunahama sisi tena, shida zimeisha, shida zimeisha wanangu, shida zimeisha.
Wewe una shida.
Shida zimeisha.
So, haya basi mimi ninaenda.
Kwa heri ndugu yangu, kwa heri tuonane. Tembea na Mwenyezi Mungu, tembea na usalama wa Bwana, tembea na nguvu za Bwana.
Msiwaze, msiwaze.
Mimi nakutakia maisha mema rafiki yangu. Mwenyezi Mungu akushindie.
Nashukuru sana, nashukuru ndugu yangu.
Sawa. Sawa mwanangu. Sawa rafiki yangu. Ai, nilimpeleka kazi huyu.
Nashukuru sana.
Wanasema usitende mabaya, utalipwa mema.
Karibu tena.
Ya.
Asante sana, asante kwa kukuja.
Unaona?
Nashukuru sana.
Rafiki yangu, tembea salama rafiki yangu.
Wacha nifike hapa nyumbani, kesho nitakuja kuwachukua.
Twende wote.
Si tuende wanajeshi sote na wapeleka kwenye nyumba yenu.
Sawa. Kwaheri. Wacha nikusindikize.
Kwani hivi viatu vimekuwa vikubwa nini?
Vaa tu, vaa, kanyaga hata mkeka, kanyaga mkeka. Rafiki yangu, valia kwa mkeka, usichafuke mguu.
Wajua tangu niende kule Somalia
Mimi najua nyinyi wanajeshi, nyinyi mnapitianga challenge ngumu.
vita.
Mnapitia hatari ya kifo.
Yaani unapigana vita hata viatu vinaisha. Yaani viatu.
Lakini unaona Mwenyezi Mungu amekulinda. Rafiki yangu, wewe nenda salama. Mimi hata si haita hata haina haja nikusindikize. Wewe ni jeshi. Wewe unaweza waandama hata kama ni simba na ua hapo kwa barabara.
Msindikize, mtoe, msindikize.
Mke wangu. Mke wangu, huyu ni jeshi.
Nimeweka pesa vizuri.
Huyu atafika. Umeweka pesa vizuri. Hivi
Niko nayo wewe.
Haya,
leo utaenda kujigambia kwa marafiki zako shuleni, unasoma vizuri.
safari njema, safari njema.
Haya, sawa.
Safari salama rafiki yangu. Sawa.
Kwa hivyo kesho mnahama.
Mwenyezi Mungu akutangulie. Kesho tunahama.
So jitayarisheni vizuri, chukueni mabagi, mweke standby, kesho twende.
Ai Yehova, ai Yehova, ai Yehova.
Ndugu yangu imeisha ndugu yangu.
Nalia raha, nalia furaha rafiki yangu.
Haya basi tutaonana.
Sawa rafiki yangu.
Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu akutangulie.
Sawa.
Ikiwa tuseme vibaya, twendeni nyumbani ya rafiki yangu.
Pesa ni kweli kabisa. Yaani ametupea kabisa.
Ni ukweli, hebu nione. Mke wangu, wacha mimi niweke mke wangu. Sawa. Wacha mimi niweke, wewe unaweza poteza. Nyinyi wanawake mnakuanga watu mnapoteza pesa.
Aenda sawa, enda
Haya sawa.
wacha nifanye nikioshaosha vyombo.
Hivi, wacha mimi nie.
Wacha tuoshe vyombo, wewe enda utuletee.
Kwa hiyo
Sawa.